Audio Jungle. Audio Jungle.
Halo mama, vipi?
Poa.
Mambo yako?
Mambo kama kawaida, kama kawa.
Unaona mazingira ya amani na utulivu kama hivi leo tuko.
Yaani hapo kama tena nafurahi kweli kweli nakwambia.
Hebu vipi kwanza niambie, umejiandikisha ama bado?
Nimeshajiandikisha mimi nambari 1 pale katika serikali ya mtaa pale.
Ndio.
Namba 1 nilikuwa. Kwa hiyo jamani, nakuombeni jamani, ndugu jamani, njooni.
Ndio.
Tuje twende tukapige kura, tuwachague viongozi wetu wa chini, wa hii hali ya chini. Sawa? Mimi Bibi Wade hapa mtaani hapa.
Sawa sawa.
Asante, haya, kazi njema.
Basi tarehe 27 uamke mapema kitambulisho.
Haya, haya, asante, haya, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Haya.
Halo mama, vipi? Mambo yako?
Safi.
Jamani, unaonaje mchakato sasa hizi tuko kwenye kipindi ambacho ni cha uchaguzi wa serikali za mitaa na leo ni siku ya mwisho.
Ndio.
Tumeona mwanamama mwenzenu nifike site kuhamasisha kama bado hamjajiandikisha. Kwanza umejiandikisha?
Naenda muda si mrefu.
Unaenda muda si mrefu eh?
Eh.
Sawa, ukienda muda ambao si mrefu jitahidi kwenda kabla ya saa 12, lakini ukishajiandikisha leo kumbuka siku ya kupiga kura ni tarehe 27 mapema asubuhi.
Eh. Ndio. Eh. Sawa.
Kamchague kiongozi ambaye ni mwakilishi wetu katika maeneo tunayofanya kazi. Kama hivi una changamoto yoyote, mwenyekiti wa mtaa ndiye mtu ambaye anaweza kuwa karibu na sisi muda wote.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tushajiandikisha. Mimi hapa ndo tushajiandikisha.
Ehe.
Mapema sana tushajiandikisha asubuhi tu.
Ehe. Tarehe 27 imekaaje kwako?
Tarehe 27 tupo attention kwa niaba ya kupiga kura.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha tarehe 27 muwahi kituoni, kapige kura yako kwa usahihi, tumchague kiongozi wetu ambaye tunamtaka.
Tupo pamoja, tupo pamoja kabisa. Ndio,
Lakini kubwa zaidi tuendelee kudumisha mazingira ya amani na utulivu ili yote haya yaweze kutekelezeka.
itawezekana yote inshallah.
Asanteni sana. Kwa wale wote ambao wamejiandikisha mpaka sasa, tunawakumbusha tu watunze tarehe muhimu hiyo ya tarehe 27, kwa sababu kujiandikisha ni jambo moja, lakini kupiga kura ndiyo jambo kubwa na azma kubwa, na kama mtu hajajiandikisha hawezi kupiga kura. Kwa hiyo niwapongeze hata nyie wasimamizi na mawakala wote ambao mko hapa. Tunaona zoezi hili linaendelea vema kabisa, na hii inaonyesha nia njema ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo ameamini, amesema mara kadhaa kwamba anatamani kuona uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki. Kwa hiyo mimi niseme tu uchaguzi huu utafanikiwa kila mmoja akitimiza jukumu lake. Sisi wananchi tuna wajibu wa kujiandikisha, lakini vile vile tuna wajibu wa kuitunza amani yetu kwa siku zote na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Asanteni sana, lakini tunaendelea tu kusema kwamba TAMISEMI kama yenye dhamana kuendelea kuangalia mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu ili kusiwe na changamoto zozote, ili tunapokwenda sasa kwenye siku maalum ya tarehe 27 kusiwe na changamoto yoyote ambayo itajitokeza, na hasa kwa wenzetu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tuwatakie tu kazi njema katika masaa yaliyobaki, ili nia njema ya kila mmoja kutimiza wajibu wake iweze kufikiwa.
Mimi ni wakala wa kituo hiki shule ya msingi Mzinga B. Toka tumeanza hapa kuna vituo viwili, kituo A na kituo B. Toka tumeanza tarehe 11 mpaka leo tarehe 20 kuna hali ya amani na upendo na utulivu. Pamoja tuna wakala wa aina mbili wa CCM na Chadema, lakini wote tumeishi kama ndugu. Pamoja na waandikishaji tumekuwa wote ni familia moja, na tumesaidiana ili kuwaita watu waweze kufika kwenye kituo na kuweza kujiandikisha. Hakuna kitu chochote kibaya kilichotokea, bali ni amani na upendo uliotawala katika eneo la kwetu. Tunashukuru Mungu ili zoezi tukamalize salama mpaka muda saa 12 na vitu vyote vinavyofuata vikaende kwa amani na upendo, kwa kuwa hii ni nchi yetu wote. Asanteni. Uitikio wa watu tunashukuru, wengi walikuwa makazini, lakini Jumamosi na Jumapili walikuwa wanajitoa kuja kuandikisha. Pamoja kwamba sio wengi waliokuja kulingana na idadi ya watu waliokuwepo katika eneo hili, lakini wale waliopata nafasi walikuja Kujiandikisha. Na mpaka sasa tunaendelea kwa siku ya leo, tunaona kwa siku ya leo hadi muda huu umefika watu ni wengi wameongezeka. Tunatarajia siku ya leo inaweza kuwa na watu wengi kuliko siku nyingine kama hakutatokea mabadiliko yoyote. Jinsia inayoongoza ni ke, ndio wanakuja kwa wingi, wanawake. Wanaume wanakuja lakini si wengi sana, lakini wanawake. Na kitu kipya tulichokiona kwa safari hii, vijana wengi wamejitokeza kuja kujiandikisha. Vijana tofauti na miaka ya nyuma, vijana wengi walikuwa nyuma, lakini kwa temu hii vijana wengi wamekuwa mstari wa mbele, wanawake kwa wanaume.